Katika PM Sports News hii leo, Ibrahim Bacca mambo safi na Yanga, aongezewa mkataba mnono, rais wa klabu hiyo athibitisha. Lakini Augustine Okrah aachwa na Simba, mwenyewe ashukuru na kuwaaga mashabiki. Kimataifa, Harry Kane atakiwa na Real Madrid kuziba nafasi ya Karim Benzema aliyetimkia kule Uarabuni. Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PM Sports News, nami mwana michezo wako naitwa Juma Idi. Kama kawaida, tunakwenda katika viwanja vya michezo kuweza kujua taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kutokea kutwa nzima ya hii leo, ambapo taarifa yetu ya kwanza, rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said amethibitisha kuwa mlinzi Ibrahim Bacca amesaini nyongeza mkataba mpya wa kuendelea kusalia katika klabu ya Yanga sambamba na nyongeza ya mshahara mkubwa. Engineer Said amesema kwamba Ibrahim Bacca amemwongezea mkataba na mshahara mkubwa, ingawa hakuweka wazi kwa sababu mkataba huo ni siri ya pande mbili baina ya mchezaji pamoja na klabu ya Yanga. Aidha, Engineer Hersi amesema kwamba anajisikia fahari baadhi ya wachezaji wake wakitajwa kutakiwa na vilabu vingine vikubwa barani Afrika akiwamo Fiston Mayele, ambapo kuna taarifa Kaizer Chiefs ikimhitaji. Yanga ametoka hivi karibuni kumaliza katika nafasi ya pili michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kumaliza katika mitanange hiyo kwa matokeo ya kupata goli 2-2, lakini goli la ugenini liliweza kuipa ushindi wa moja kwa moja klabu ya USM Alger katika fainali ambayo imepigwa mwishoni mwa wiki iliyopita kule Algiers nchini Algeria. Tena katika taarifa nyingine, winga kutoka Ghana Augustine Okrah amekuwa mchezaji wa kwanza kabisa kuruhusiwa kuondoka kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ikithibitisha hii leo wakati msimu ukielekea ukingoni na bado mechi mbili. Okrah alikuwa na mwanzo mzuri alipokuwa amejiunga na Simba baada ya kufunga bao la kuongoza Oktoba 23 mwaka uliopita katika sare ya bao 1-1 na watani wa jadi Yanga katika mchezo wa mzunguko wa kwanza ligi kuu ya NBC kabla ya Burkinabe Steven Aziz Ki ama Stefan Aziz Ki kuisawazishia Yanga katika dakika 45 ya mchezo huo, lakini baada ya hapo akaanza kuandama na maumivu yaliyomweka nje kwa sehemu kubwa ya msimu kabla ya kuanza kucheza tena mwezi uliopita. Hizo ni taarifa za hapa nyumbani. Twende katika taarifa za kimataifa ambapo mshambuliaji wa AC Milan Zlatan Ibrahimovic amestaafu soka akiwa na umri wa miaka 41. Tayari Ibrahimovic alikuwa ameshatangaza kuondoka katika klabu hiyo ya soka kule nchini Italia. Alifunga mabao 511 kwa vilabu ikiwemo alipokuwa akicheza na Paris Saint-Germain, Manchester United pamoja na Inter Milan na AC Milan zote za Italia, pia akishinda mataji katika ligi za nchi nne, akishinda mataji mbalimbali katika ligi zapo kubwa. Hakucheza tu Ujerumani, lakini zile ligi ambazo unazijua wewe, Uingereza, Hispania, Italy, Faransa, kote amepita. Tena katika taarifa nyingine, Harry Kane anaongoza katika orodha ya wachezaji ambao wanatakiwa na klabu ya Real Madrid huku wakitafuta mbadala wa Karim Benzema ambaye pia ameagana na klabu hiyo siku ya jana, ambapo Kane mwenye umri wa miaka 29 amebakiza mwaka mmoja tu katika kandarasi yake ya sasa hivi na klabu yake ya Tottenham Hotspur na hajaamua mustakabali wake. Victor Osimhen wa Napoli, Lautaro Martinez wa Inter Milan, Kai Havertz wa Chelsea, Dusan Vlahovic wa Juventus pia wapo katika orodha ya wachezaji ambao wanatakiwa na Real Madrid. Lakini mabingwa mara 14 wa Champions League Real wanavutiwa sana na mfungaji huyo bora kabisa katika ligi kuu ya soka kule nchini England, na wana matumaini kwamba kitendo cha kuondoka kwa baadhi ya wachezaji wake ambao wana mishahara mikubwa kama kina Karim Benzema kutaweza kuwasaidia kupata ile pesa ya kumsajili mtu kama Harry Kane ili asije kukumbana na ile kanuni ya financial fair play ama ya matumizi ya fedha, usajili ama kufanya matumizi kile ambacho kinaingia na si kutoa pesa nje ya mpira kuweza kufanya usajili wa mahela mengi. Je, itawezekana pia kumchukua Mbappe mwenye dau kubwa, kumemuuza Benzema kwa pesa gani au mkataba wake kwa sababu tu ulifikia ukingoni? Kwa maana hiyo bado Madrid naiona wapo katika wakati mgumu sana kuweza kuchukua mchezaji kama Kylian Mbappe. Kwa Harry Kane inawezekana. Tuende katika taarifa nyingine kule nchini Marekani ambapo Miami Heat imegeuza kibao na kuweza kuichapa Denver Nuggets na kusawazisha fainali za NBA, na mpaka hivi sasa mchezo kuwa ni 1-1. Bam Adebayo alichangia ushindi huo wa vikapu 111 kwa 108 na mipira miwili ya three throw Three slow, ambapo pia zikiwa zimesalia sekunde 48.3 kuweza kuhitimishwa kwa mchezo huo. Heat walikuwa nyuma kwa point 15 katika kipindi cha kwanza, lakini waliwazidi wapinzani wao kwa pointi 36 kwa 25 katika kipindi cha mwisho. Na tuhitimishe katika maandalizi ya michezo ya Wimbledon ambapo kuna taarifa wachezaji wa Urusi na Belarus wanaofia kuwa wanaweza wakakosa visa ya kuingia katika nchi ya Uingereza kwenda kucheza katika mashindano ya tenisi ya Wimbledon kwa sababu mpaka hivi sasa hawajapata visa za kuingia huko, ambapo klabu ya All England iliwapiga marufuku kushiriki mashindano mwaka uliopita kufuatia uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine ambayo iliungwa mkono na nchi ya Belarus. Wanaweza pia kushindana mwaka huu, lakini lazima watie saini matamko yanayoonyesha kutotegemea upande wote ama kutoegemea upande wote, wakicheza kama vile watu binafsi na si wakiwakilisha nchi zao za Urusi pamoja na Belarus, ambapo ofisi ya mambo ya ndani ilisema kwamba waombaji wanapaswa kuchunguzwa kwa kina kabla ya kuruhusiwa kuingia Uingereza ili waweze kupata ruksa hiyo. Wimbledon itafanyika London kuanzia Julai 3 mpaka 16 mwaka huu. Ni michuano mikubwa kabisa ya tennis katika kalenda ya mwaka ya mashindano ya tennis kwa upande wa wanawake na wanaume. Mtazamaji, tumemaliza kutoka katika viwanja vya michezo, habari za michezo kutwa nzima leo, na kama kawaida twende tukaangalia video yetu ya hii leo. Kuna baadhi ya mashindano unaweza ukashiriki mashindano si ya kula, si mashindano ya nini, mashindano si ya kunywa maji mengi. Huu ni mchezo mmoja hapo ambapo ukiletwa hapa tutaweza kushuhudia pia mabingwa. Hebu tuangalie. Mashindano ya kukimbizana kwa kutumia vile viti ambavyo chini vina matairi afu mnarudi nyuma. Yaani hakuna kwenda mbele, mnarudi nyuma. Kwa pale jamaa moja tunamuona hapo ameanguka, nafikiri aliweza kukosa wa ushindi. Mtazamaji, pia unaweza kutucheki katika mitandao ya kijamii Twitter, TikTok pamoja na Instagram kama PMTVTZ. Na unapokuwa nasi hapa unatazama vipindi vyetu, usitoke bila kusubscribe hapo ili uweze kuwa wa kwanza, uje kuwa memba wa kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali, michezo pamoja na burudani ambazo tunakuwekea kila siku na kila wakati. Mimi naitwa Juma Idi, pia napatikana Instagram kama Juma Idi Bangla. Nikutakie siku njema, kwa heri.